Ya mashanda.
Hallelujah, hallelujah.
Ni wewe tu unamiliki na kutawala mahali hapa.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Hakuna Mungu mwingine, ni wewe. Wacha sauti zetu tumezipaza mbele zako, nafsi zetu tumesifu mbele zako, tumetangaza uweza wako, tumetangaza mamlaka yako, tumetangaza ukuu wako.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Wacha jina lako libakie limetukuka katikati yetu, wacha jina lako libakie limetukuka katikati ya ulimwengu huu, na ikajulikane kwamba wewe ni Mungu.
Oh, hallelujah.
Maana kuna watu wanapaza sauti kwa ajili yako, kuna watu wanasifu jina lako, kuna watu kama hakuna sisi tumebakia tupo, tunatangaza sifa zako na tutatangaza milele na milele, kwa sababu wewe ni baba yetu.
Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hakuna anayeweza kusimama mbele yetu akasema yeye ni baba.
Hallelujah.
Walikuwepo baba, waliondoka mababa. Baba yangu aliyenizaa hayupo, lakini wewe bado umebakia kuwa baba, na nitaendelea kukutangaza wewe kwa sababu unaishi na kudumu milele. Wewe ni baba yetu mahali hapa, wewe ni Mungu mahali hapa ni pako, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na sote tulioko mahali hapa, wewe ni baba yetu. Tukuzwa wewe peke yako, na sifa na utukufu zikakurudia wewe. Asante Yesu, na kushukuru kwa uweza wako, kwa mamlaka yako, kwa nguvu zako ambazo unatujalia kuishi kwa sababu unatupigania nazo. Asante kwa ajili ya saa nzuri. Tumekuwa mahali hapa tangu asubuhi. Tumekuona ukisema nasi, tumekuona ukitutetea, tumekuona ukitupigania. Kwenye maombi tumekuona ukituinua, kwenye neno lako tumekuona ukisema nasi, ukituinua tena, na kwenye sifa tumepaza sauti zetu na tumeuona utukufu wako. Hata sasa tena tuko mbele zako Bwana, tunakaa chini sasa kuweza kupokea kutoka kwako. Tunaachilia nafsi zetu mikononi mwako. Tunaomba Bwana udhihirisho wako kupitia neno lako ukajifunue kwetu sasa. Katika jina la Yesu Kristo ninakukaribisha Roho Mtakatifu kaseme nasi katika kipindi hiki ambacho tena tunakuhitaji. Kwa neema yako Mungu, kwa neema yako Yesu Kristo, tumepata neema hii ya kukaa mbele zako. Basi Bwana ukaufunue moyo wako, ukatusikizishe, tukayatendee kazi, tukabadilike, na mwisho hatimaye tukakuone wewe katika maisha yetu na uzima wa milele baada ya kuishi. Katika jina la Yesu Kristo tumejiweka wakfu mikononi mwako tunapokaa sasa mbele zako katika meza yako takatifu, katika kile ulichotuandalia. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri, anatupenda. Neema yake inatosha. Neema yake inatosha kwetu. Imetutunza hata sasa tupo tunaishi. Nini unapumzia? Hata sasa unaishi na neema yake inaishi kwetu. Na tunamshukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana ametupa kukaa mbele zake tena. Mungu ametujalia neema hii, nitatumia muda wangu vizuri ili niweze kuachilia kile alichokusudia tukipata. Tuna somo tunalokwenda nalo katika tangu tulipoanza, nasema utukufu wako uende nasi. Mungu akubariki mwalimu wa Sunday School kwa neno la wakati na kwa neema yake Mungu aliyokuwezesha kutusikizisha. Bwana akasema na mimi wakati tunaomba baada ya somo hili, akasema naweza mkasikia kuna maneno Bwana anayarudia rudia, alafu kuna mtu ambaye hayuko hapo, yani katika haya yanayorudiwa ashahama. Alafu mtu akawa anajiuliza ni nini tena hii, ni nini hii? Bwana anasema hivi, kuna watu waliowaunganisha kwenye madhabahu yake ya Oak Mission. Nikisema madhabahu ya Oak Mission, mimi nasema habari ya ulimwengu wa roho, mahali huko imekaa. Amewaunganisha pale, lakini kupitia neno ambalo limekuwa linahubiriwa asubuhi, na watu walishindwa kukaa hivi, na Mungu anawadai wale watu. Kwa hiyo anasema mimi naleta neno langu ili mkasimame mahali palipobomoka. Sababu kuna watu wanatakiwa kurejea kwenye nafasi zao. Nasema habari za ulimwengu wa roho, kurejea katika nafasi zao ili wawe wale ambayo walikusudiwa kuwa baada ya kuharibiwa na adui shetani. Kwa hiyo simama kwa uaminifu, mbali na kujiombea wewe, omba kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu ambao Bwana anadai nafsi zao kutokana na kile ambacho kimewaharibu, ambacho ni kushindwa kukaa katika hicho ambacho amekuwa anasema mtumishi wake. Kwa hiyo tunawajibika kusimama na kufanya yale ambayo Bwana amekusudia. Mungu awabariki. Tunaendelea na somo letu ambalo ni utukufu wako uende nasi. Tumepita kwenye vipengele kadhaa na tukafika mahali fulani ambapo panatuingiza mahali pazuri pia. Tuko kwenye kipengele cha kumzungumzia Roho Mtakatifu, kwa sababu tulisema kwamba ama tulifundishwa na Bwana kwamba namna ya kuruhusu ama jinsi ya kufanya ili utukufu wake uweze kwenda nasi. Ndio maana tunapita huku kwa Roho Mtakatifu na vitu ambavyo tunavihitaji na hatuna mahali kwengine pa kuvipata isipokuwa kwake. Na watu wanang'ang'ana kufunga na kuomba. Narudia, sisemi tusifunge na kuomba. Kuomba ni wajibu, kufunga ni wajibu. Lakini naweza nikafunga natafuta kitu ambacho siwezi kukipata katika hicho ninachokifanya. Sasa ndio maana nasema kuna vitu ambavyo vimekosekana ndani ya kanisa ambavyo yeye alishaviachilia, lakini havipo na havifanyi kazi ndani ya kanisa kiasi cha kuweza kufanya ama kusababisha utukufu wake uweze kutembea na kanisa. Kisema kanisa, nasema mimi na wewe. Kwa hiyo anasema haya ni mambo muhimu. Hata Jumapili iliyopita alisisitiza, anasema haya ni mambo muhimu kuyafahamu ili kama nitajikuta mahali katika lolote lile ambalo atakalokuwa analifundisha. Tangu tulianza kugusa kipengele cha kutafuta kujua Roho Mtakatifu ni nani, kuanzia hapo kama kuna kipengele chochote ambacho mtu anajikuta huko, ni muhimu ukakifanyia kazi. Kama wewe ni msikilizaji alafu unaacha, ni muhimu ukakifanyia kazi, maana hicho ambacho ulichojikuta ndani yake ndio kizuizi chako cha utukufu wake yeye kwenda na wewe. Kwa hiyo hata tukimaliza somo kwa kipengele kimoja bado kitasimama kama kizuizi, na wewe utakuwa ushasahau, maana sisi tunaenda tutafika mbali sana, alafu hautakumbuka na hutajua ni nini. Kwa hiyo utajikuta kwamba kuna watu wanavuka, wewe unabaki, alafu unabakia mahali ambapo huelewi utatokaje. Neema yake itakusaidia, sababu neema yake bado ipo, lakini kwa sababu tunatembea sasa, kila hatua tunayokwenda nayo kuwa makini. Chochote unachoona kinakuhusu, jot down, kakifanyie kazi. Nenda mbele zake, useme naye, akusaidie. Hata lile somo la Jumanne na Ijumaa, hatua yote unayojikuta, kwa sababu hivi vipindi viwili hivi ni tofauti na mafundisho mengine tunayojifundisha, ni tofauti na masomo mengine ninayosimama kufundisha. Hivi vipindi viwili vimewekwa kwa sababu vimebeba wakati wa kufanya kitu. Tuko kwenye nyakati fulani ama majira fulani ambaye Mungu anataka kufanya kitu. Ndio maana akayaleta haya masomo. Sasa mimi nikipitwa hapo, ndio maana nilisisitiza sana, usikubali ukapitwa na somo lolote kati ya masomo mawili. Fanya unavyoweza uweze kuyapata, uweze kuyasikia ili uweze kutenda kazi, kwa sababu hatua moja ni kizuizi chako, kinaweza kikakugharimu umilele wako. Kinaweza kikakugharimu umilele wako kabisa. Kwa hiyo neema Mungu iweze kutosha na tuweze kwenda katika hatua hizo. Kwa hiyo wiki iliyopita tuliangalia tukaona kwamba tuliangalia tofauti ya zile karama, yani jinsi ya utendaji, jinsi ambavyo utendaji kazi unafanyika katika mgawanyo wake. Na ndipo tulipokuja kugundua kwamba tukaja tukaona sasa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tukaona walivyogawanyika na wakaachana kwenye utendaji. Kwa hiyo tukasema kwamba hizi ni ofisi ziko kazini zinatenda kazi, na ofisi moja isipokuwa kazini ndani ya mtu ni upungufu wa kuzuia utukufu wake usiende, sababu utukufu wake Mungu umebeba ukamilifu wa utatu wake. Ndio maana tuliona katika ile Wakorinto 12, Wakorinto wa kwanza 12, tukaangalia ule mstari wa 4, tukaona ni namna gani ambavyo ziko tofauti za karama, lakini akasema Roho ni yule yule. Kwa hiyo hatuna roho wengi watakatifu.
Tuna Roho mmoja Mtakatifu, na huyo ana kazi. Kazi yake tukaiona kwenye mstari wa 4 ya kwamba basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Kwa hiyo tofauti za karama, maanake ziko karama nyingi ambayo tutakuja huko, tutafika kwenye hizo section. Hizo ni section za mwisho mwisho. Tutafika kwenye hizo section ambazo tutaanza kuziangalia zile karama na tutazichambua. Sio kuziangalia tu, maana si unazo kwenye Biblia yako unazisoma. Lakini sasa ndio Bwana atatuchambulia ili ndipo tuweze kuona namna ya utendaji wake kazi. Alafu ndio niweze kuelewa tunaposema kwamba Roho wa Mungu ana kazi ndani yangu, ni kazi gani zinazofanyika na ni nini ambacho hakifanyiki ndani yangu. Kwa hiyo ndio nije nikaelewe kwamba upungufu uliotokea kwangu hata utukufu wa Mungu hauendi na mimi ulitokana na hiki. Kwa sababu yani hakuna kitu kigeni. Hata mtu akakuandikia maombi akakwambia sio kaombe vitu gani, vitu viko hapa hapa kwenye Biblia, vilishawekwa wazi, ni kuchukua na kutendea kazi. Tatizo ni kwamba kama nilipelekwa kwenye mkondo tofauti kupitia hayo hayo ambayo yanayotakiwa kutenda kazi kwangu, hayatatenda kazi. Na ndio maana tukija kwenye fundisho hili, kama ni la Roho Mtakatifu, kama ni la karama, kama sio la nini, mafundisho haya yanafundishwa, yako very common ndani ya makanisa na ni mafundisho ya awali kabisa, lakini bado yamepoteza uwezo wa kuruhusu utukufu wake Mungu katembea na kanisa. Mtu anaokoka, anaingia ndani ya kanisa, anaanza kuishi, kisha anajikuta asharudi kule alikuwa. Kwa nini? Kwa sababu vile ambavyo vilitakiwa ndio viwe visababisho vya utukufu kwenda na yeye, ndio niweze kuingia mbinguni, kwa maana niyaishi yale maisha, nimuone Mungu kwa namna fulani, ndipo niweze kuona njia yangu inatembeaje ya kuingia mbinguni, inakuwa haipo. So tunabaki tunakuwa kama tuko vile tunabahatisha, tunahangaika, lakini nakuwa hatufiki katika ile hatua. Tuliona hapa karama ziko nyingi, lakini pia tuliona mstari wa 5 ya kwamba tena pana tofauti za huduma, lakini akasema Bwana yeye yule. Tukaona hili ni eneo la Bwana Yesu kwamba yeye ndio anahusika na swala la huduma. Kwa hiyo ndo tukaenda, unaona kwenye Waefeso, hata sijui kama tulifika huko, sijui kama tulibakia hapo juu peke yake kama tulifika huko. Tulifika kwamba tukaona kwenye Waefeso sura ya 4 ndio tunakutana na ile sura ya 4 mstari wa 11. Naye akafanya nini? Akatoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Hiyo sio kazi ya mtu mwingine, ni kazi ya Yesu Kristo. Hizo ni huduma 5 ambazo zinakaa ndani yake Kristo. Kristo alipokuwa hapa duniani alikuja katika ule kuachilia ule ukamilifu wake wa kiutendaji ubaki na sisi, ili ndipo tufanye nini? Kazi ya huduma iweze kutendeka. Kazi ya huduma iweze kutendeka kama hizi zimepotea thamani yake. Na ndio sasa ukiangalia tukakuta kwamba kazi ya huduma haitendeki. Kazi ya huduma ya kutendeka tuliona, nafikiri tulisoma hii, tukaona kwenye Waefeso ni namna gani ambavyo, kwa nini zilitolewa hizo huduma. Ilijieleza wazi kuanzia mstari wa 12 kwamba ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Leo tunaona watakatifu hawakamilishwi. Tuko mahali tunacheza mchezo fulani usioeleweka, lakini watakatifu hawakamilishwi. Tumeshindwa kuwakamilisha watakatifu na sisi tumeshindwa kukamilishwa na yeye. Sisi ambaye yeye ameweka hizo huduma ndani yetu tumeshindwa kukamilishwa na yeye ili hizo huduma ziweze kutenda kazi. Tumebaki kubeba majina ya huduma hizo na si utendaji. Sasa utendaji unapatikana kwake Kristo Yesu, ambaye yeye ndio Bwana wa hiyo, ambaye ndio iko hapo ili kanisa, mwili wa Kristo uweze kukamilishwa, kwamba watakatifu waweze kukamilishwa, hata ndipo hiyo kazi ya huduma itendeke, kwamba udhihirisho kwa kwamba kazi ya huduma inatendeka, watu wanatakiwa wapatikane wa kwenda mbinguni, sio wa kujaza kanisa. Kwamba wanapojaza kanisa wawe ni wale ambao wanaenda kujaza mbingu, sio wale wanaokuja kwa mfumo ambao tunaokwenda nao. Kila mtu sasa hivi anayekwenda kwenye kanisa la kiroho ana mambo yake anatafuta. Anakuja anatafuta kazi, anakuja anamsikia yule mhubiri ana nguvu za Mungu, kwa hiyo naye anakuja aambiwe kama ana mapepo. Naye anakuja kwa sababu alilala njaa, kwa hiyo anakuja aombewe. Anakuja kwa sababu alifukuzwa kazi, anakuja aombewe apate kazi. Anakuja kwa sababu amekaa sana hajaolewa ili aweze. Hizo ni shughuli zetu.
Lakini hizo hazikuwa ndio kusudio za huduma hizi kuwekwa. Kwa hiyo sasa sisi tumebaki, mimi kwa sababu ni mtume, basi nina mamlaka kupenya katika malango ya kuzimu katika kaliba ya huduma hii. Huduma ya utume ndio inapenya huko, ndio inaingia katika malango yake, ndio inatoa walioshikwa kule. Sifanyi hicho. Mimi nimebaki kufanya mambo mengine. Mimi ni nabii, nimebaki kuzunguka na unabii wangu wa kule kuzimu, wa yule aliyekuroga, wa yule aliyefanya hivi. Lakini Kristo Yesu aliweka hizi huduma, aliweka huduma ya unabii ili watu waweze kuhabarishwa na kupashwa habari ya mambo yajayo, ya mambo yanayowahusu katika maisha yao. Sasa mambo yanayotuhusu katika maisha yetu ya wokovu hatupashwi habari. Kwa maana yake ndio maana dhambi haizungumzwi, ndio maana maisha mabovu hayazungumzwi, ndio maana watu wanaendelea kuishi maisha mabovu wakipokea unabii kila siku ndani ya kanisa usioweza kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo tumebaki na majina. Wachungaji tupo, hatuchungi watu. Kondoo wanazurura huko mitaani kwa sababu wamekosa malisho. Malisho yanakaa na nani? Nani anajua malisho yanapatikana wapi? Ni mimi mchungaji. Na kama mimi mchungaji sijui nafasi yangu vizuri, watu wanaanza kupata ukame kwa sababu nitawapeleka mahali, kwa sababu natafuta mahali kwa utulivu, nizungumze na simu yangu na fulani, nina msichana wangu, nina rafiki yangu, nina mishemishe zangu. Kwa hiyo hizi kondoo twendeni, na wachukua na wapeleka. Ni wapi nitawakalisha? Kuna jiwe liko hapa, nitakaa hapa, naanza kuongea na simu. Kondoo wanazunguka huko, tafuteni chakula wenyewe, hakuna chakula cha kuwapa. Inafika saa za kuondoka, naondoka nao, na warudisha kondoo wakiwa wana kiu. Sasa kesho kutwa unasikia kondoo mmoja amepotea. Ameenda wapi? Si amegundua mahali kuna chakula. Alipogundua mahali kuna chakula ameenda. Tumebaki na majina ya uchungaji, lakini tumeshindwa kulea watu. Watu wanalelewa kwa kupewa chakula kinachowapasa kula washibe, ndipo wanaporudishwa zizini, wanapoachiliwa warudi nyumbani, wao wametoshelezwa. Wayajue yale maisha wanaokwenda kuyaishi kupitia kile ambacho chakula wamepata. Chakula ninachokula ndio kinatengeneza mwili wangu ili niweze kuishi kesho. Ndio kinaweka virutubisho ndani yangu ndio kesho niweze kuishi, ndio kesho niweze kuwa na nguvu za kufanya kazi zangu. Ninapokula ovyo ovyo tapoteza nguvu, na ninapokosa chakula napoteza nguvu. Ninaonaga watu tukiwa siku za kufunga hapa, watu hawawezi hata kwenye viti vya juu hawawezi kukaa, wanakaa chini. Kuomba kwa kusimama watu hawawezi, wanakaa chini. Ni nini? Hajala chakula cha mwilini. Kwa hiyo sasa mwili hauna nguvu. Mimi sijawaambia ni dhambi mtu kukaa chini, naeleza kile ninachoona. Kwa hiyo anakaa chini, so mwili hauna nguvu, anataka aombe sawa sawa. Kwa hiyo anaona acha nikae huku chini, kusimama mimi siwezi. Chakula ninapokula napata nguvu. Hata darasani ndio tukasema, tukakaa na mchungaji, kaambia mchungaji, waachie hao wanafunzi wao wanakula siku ya nini? Ya darasa. Manake kinyume na hapo hawasikilizi. Mchana unaona mtu utafikiri anataka kumeza mtu. Njaa. Kusikia hawezi kusikiliza tena. Waachie wale, hakuna dhambi, tume hilo ni agano. Kwa hiyo tukasema wakati tuna darasa watakula. Kwa nini? Wapate nguvu, akili ifanye kazi, waweze kupokea, waweze kuelewa. Unaweza ukasema na watu mpaka saa 10. Ikifika saa 10 wameondoka kapa. Yeye ikifika saa 9 anaangalia tu saa, bado masaa mawili, bado masaa matatu, niende nikafungue. Wewe unaendelea kufundisha. Sasa mchungaji ana chakula, anajua chakula cha kuwapa watu na namna gani ya kuwalisha. Manake mtu apate balance diet, kwamba asubuhi anatakiwa kula nini. Usinisongee ugali mgumu wa Kijaluo asubuhi, unaambie nini? Nitashindwa kwenda choo. Asubuhi najua nini nitatakiwa kula. Kwa hiyo nakuta ni nini chakula laini nakula, mchungaji ndio anajua, ili basi niweze tumbo langu likae vizuri likisubiria masaa hayo manne yanayokuja ya saa 6 saa 7, ndio pale nipewe tena chakula. Kwa hiyo nini natakiwa kula saa ngapi? Nini natakiwa kunywa saa ngapi? Kazi ya mchungaji hiyo. Tumebaki na majina. Sasa hizi ni huduma kwa sababu zinakaa ndani ya Yesu. Kwa sababu Yesu ni mchungaji mkuu. Kwa hiyo Yesu amezitoa sababu yeye anataka kutuchunga sisi. Na kwa sababu anataka kutuchunga sisi, huduma zote hizo lazima zitende kazi kwetu. Kwa hiyo yeye ameziachilia yeye ili ziweze kutuhudumia, kutusaidia sisi hatimaye tufike mbinguni. Kwa hiyo tumeona hiyo ya pili, lakini ya tatu tukamuona Mungu.
Tukasema kisha namba 6, mstari wa 6. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Tukagundua ya kwamba hakuna kazi inayofanyika kama Mungu hajahusika. Na tuliangalia mpaka nikachukua bodi ile tukaandika hapa. Nikaonyesha ule mtiririko toka mahali ambapo nini kinatoka kwa Mungu mpaka kwa nini yeye ahusike kwenye utendaji, awe anahusika kwenye utendaji. Kwa sababu yeye ndio mfuatiliaji wa kile alichokiachilia yeye. Yeye ndio mfuatiliaji wa kile anachotaka kifanyike. Kwa sababu yeye ndio anataka kifanyike kwa namna yake yeye. Sasa tukasema ofisi ya Mungu imekatwa, iko kazini. Ndio maana leo makanisa tupo, lakini kila mtu anafanya cha kwake anachojua yeye. Mimi nilishasema nikasema hakuna makusudi mengi. Hata sisi Hope Mission tunaposema kusudi la Mungu, kusudi la Mungu sio la kwetu hilo. Hilo ni kusudi la watu wote. Ndio lililetwa na Yesu ili watu wote waweze kufika mbinguni. Hilo sio la kwetu, ni la kwake. Ila kila eneo lina nini cha kufanya ili mwili ujengwe. Sasa sisi tuna eneo letu la kujenga. Sasa eneo letu ndio tunalisimamia sisi ili kuhakikisha kwamba lile kusudi la Mungu ambalo liko katika ulimwengu mzima, sisi tusijenge nje ya ile pattern yake. Tuwe lile umbo ambalo analotaka yeye liweze kuonekana. Tusijenge nje ya hapo, tujenge katika hii. Kwa hiyo tunasimamia kusudi moja hilo hilo ambalo watu wote wanasimamia, watumishi wote wanasimamia, maana limetoka kwake. Lakini kifika kwenye utendaji na utekelezaji, sisi tuna eneo letu. Ndio maana unaona tunasimama wapi. Na katika hilo sasa ndio yule anayetumika hapa, anayetaka kutumika na Hope Mission, lazima awe kwenye mkondo huo. Wa kwanza awe ni yeye. Ndio maana unaona kwamba Mungu wa hapa anachukia dhambi. Tena hataki hata kuiona. Sio kuiona, hataki kuinusa. Kwa nini anaichukia? Kwa sababu ndio mkondo wetu. Ndio mkondo wetu. Kwa hiyo ule mkondo ndio hapo mahali jicho lake linatembea tembea na kuangalia. Na matokeo yake ndio anakuja anafumua endapo kunapokuwa kuna dhambi imefichwa mahali. Sasa Mungu anatenda kazi na sisi. Na ili Mungu atende kazi, yani awepo hapa kama tunavyoimba ni wewe tu mahali hapa. Awepo yeye tu mahali hapa. Hilo lazima lizingatiwe. Yaani hilo hakuna. Mimi ninaposema maneno fulani fulani, mtu mwingine anaweza kufikiri labda sijui nini, mtu anabeza. Mimi sina shida na mtu, sina shida na kanisa, sina shida na huduma, sina shida na dhehebu lolote. Nina shida na kile nilichopewa kufanya. Hicho ndio nina shida nacho, kwa sababu hicho kisiposimamiwa vyema, Mungu anaondoka. Hiyo ndio kanuni. Sasa kama Mungu ndio anaondoka, hiyo kazi inabakia kuwa hewa. Sasa lazima tusimame, lazima tusimamie hii. Na hilo ndio lilimfanya Musa akapoteza nafasi yake. Ikabidi ambaye sasa wewe nenda ukalale, niinue mwingine, kwa sababu unaona kama kichwa chako kimechoka, akili yako imechoka, kapumzike. Niinue mwingine mwenye nguvu aweze kwenda. Sidhani kama Helena nimefika mahali pa Mungu kuniambia hivyo. Sijachoka. Sijachoka. Sijakuwa kipofu kama wanavyosema wengine, hana macho ya kiroho. Kwa sababu na jitihada nilionayo ni kuhakikisha Mungu anabakia kukaa ndani yangu ili yeye aweze kusimamia kazi yake, ili kila mtumishi aliyewekwa ndani ya huduma hii, Mungu huyu akae ndani yake, ndipo yeye aweze kutenda na kutekeleza kile ambacho kimekusudiwa kukamilishwa na Oak Mission mpaka akaiweka iwe hewani katika ulimwengu wa roho, na si vinginevyo. Mungu lazima akae ndani ya mtu, na Mungu asipokaa ndani ya mtu, jamani, sihitaji kuzungumza, maana tuna mifano hai ambayo tushapita huko. Asipokaa ndani yako wewe uliyekaa hapo unanitazama, asipokaa ndani yako wewe Nehemia, wewe unanitazama, wewe sikutuendesha hapo.
Mtu mwingine anaweza kaona ni sehemu ndogo sana hii. Hapo ni mahali pakubwa sana, panamhitaji Mungu akae ndani yake. Asipokaa ndani yake, Nehemia hawezi kaa hapo. Hawezi. Hawezi. Kwa sababu Mungu ni mtendakazi pamoja na sisi. Hakuna kile alichoweka kwenye huduma ama kanisa ama dhehebu liwalo lolote linaloweza kufanikishwa kama yeye Mungu hatakuwepo. Na hii ndiyo kila ambaye ni mtumishi aliyepewa kazi kusimamia. Hilo lazima liwepo. Kama mimi ndio mwanzilishi sijui wa dhehebu gani, hilo lazima liwepo. Kama mimi sijui ndio mwanzilishi wa kanisa sijui gani, lazima liwepo hapo. Hili ni la kuzingatia na nalipigia debe kwa sababu ndilo lililo, hiyo shingo ya Mungu imekatwa ikaondoka. Watu wanaanzia kwa Yesu. Kwa hiyo wakabakia kwenye, alitoa wengine kuwa mitume, manabii, kwa hiyo majina yakapanda juu. Lakini yanatakiwa yaingizwe kazini. Na ili yaweze kuingia kwenye utendaji, wewe unayesema umeitwa wewe ni mtume. Jamani wanafunzi, niliwapa fomu za wakfu. Leo muelewe kwa nini maana fomu zile za wakfu. Zile fomu za wakfu ni ili ujue wewe ni nani, ili Mungu anapokaa humo ndani yako umwezi. Jana tumesema namna gani tunambeba Mungu, ili ujue namna gani utafanya na msikosane. Maana anaweza akaingia ndani yako akakaa na mkakosana, mkapishana. Yeye anataka kwenda hivi na wewe unataka kwenda hivi kwa sababu ulimwona Naomi yuko kule. Hicho mkifikia hapo unakata shingo yako na muondoa. Naye anakuwa hayuko hapo. Ni tabaki la jina la mtume. Lakini kazi ya utume haitafanyika. Na udhihirisho wa kazi ya utume kutokufanyika ni mimi kuvamiwa na nguvu, kwa maana na ufalme wa shetani ukanitawala na ukakaa juu yangu. Wakati mimi nimepewa mamlaka kuwa juu ya ufalme ule. Kupewa mamlaka kuwa juu ya ufalme ule kitume, manake nina uwezo wa kupenya yale malango. Hata kama mtu alifungua huko ndani kwa kufuli gani, hiyo kufuli itabomolewa. Hii ni kaliba ya ile huduma. Sasa mtu ukishaitwa we ni mtume na kuzimu imekaa juu yako, nenda kajitafute. Kuna mahali pamekaa vibaya na Mungu hayupo. Sasa makosa mengi na matatizo mengi tunayaona yanatokana ni kwa sababu yule mhusika ambaye ni mtendaji, kwa sababu huduma ya utume inapenya kuzimu, kwa sababu Mungu ndio anayeingia huko. Sasa mimi nimembeba, haya, mimi ni mtume, nina dhambi zangu, nina maisha yangu, nina makorofi yangu, kaondoka huko ndani. Nikiingia huko sitatoka salama. Nikiingia huko sitatoka salama. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tunaotakiwa kuyafahamu Mungu katika utendaji wake, ambaye zile ofisi zimegawanyika. Kwa hiyo tunatafuta makosa yetu yako wapi mpaka tunashindwa kwenye utumishi wetu, kwenye maisha yetu, kuelekea kwenye utumishi wetu. Kule mahali tunashindwa, kuna mhusika ambaye hayupo kazini. Mhusika wa kitengo hicho hayupo. Kama mimi ni mtendakazi, tukifika huko kwenye karama na nini, tutaona kwamba zile karama hazitendi kazi ndani yangu, mhusika hayupo. Hayupo. Kwa hiyo natakiwa nianze kumtafuta wapi niliachana naye, ndipo sasa turejeleane, ndipo tuendelee. Na hali kadhalika kwa Yesu, hali kadhalika kwake Mungu Baba. Leo tunaenda kuingia kwenye hatua nyingine tunaunganisha, sio kwamba tunaingia kwenye hatua, ilikuwa ni muunganisho kwa sababu huu ulikuwa ni utangulizi tu, ambaye ndio tulibakia hapo wiki ile iliyopita. Lakini tunaona Roho Mtakatifu ana kazi, na kazi yake kuu tunaiona hapa hapa kwenye 12, tunaiona kwenye mstari wa 12. Kazi yake kuu ni kusili, yani kuweka gundi, kuunganisha.
Kuunganisha kwa gundi ule mwili wa